E bana wanangu, inakuwaje? Mko vizuri? Sasa bana wanangu, sasa hivi kumekuwa na ile trend ile ya watu kuachana, labda wameoana wameachana, ama mapenzi yamevunjika. Alafu sababu kubwa siku hizi sio usaliti, utasikia hanipendi, anadharau, haheshimu kazi yangu, ananilaumu niko busy au yuko busy sana. Kumekuwa na hizi lawama, character, tabia tabia. Sasa nikasema leo kidogo wanangu nichangie kwa uzoefu wangu mdogo tu wa miaka 6 hivi 7 kwenye ndoa. Mwanamke ana vipindi katika mwezi, ugawe ule mwezi, mwanamke ana vipindi. Ana kipindi cha period kuingia mwezini, ana kipindi cha kuelekea kuingia period, ana kipindi cha wakati wa period, alafu ana kipindi cha baada ya period. Vipindi alafu ana cha tano ni vipindi vyake vya kawaida kwenye maisha. Vipindi vyote vitano ndani ya mwezi vina tabia zake tofauti kabisa. Kuna kipindi hapo anataka ukaribu na wewe muda wote, maumivu yake anatamani na wewe uyafeel. Kuna wakati anakutamani wewe kitandani kwa sababu ya ovulation. Kuna hali anajisikia ya joto sana, elewa? Kwa nyakati zote zina muda wake, umeelewa vizuri? Kwa hiyo wewe unaweza ukawa unamkasirikia, lakini hujui mwenzako yupo kwenye vipindi vyake vya kawaida ambavyo vinamfanya biologically, ni biolojia, asiwe wa kawaida. Kwa hiyo unapaswa kuvitambua, umsome mpenzi wako, mke wako, na uishi naye wakati ambapo vile inakuwa. Huwa tunaamini kuwa chini ni udhaifu, sio udhaifu. Hawa viumbe wetu inabidi tujue namna gani ya kuishi nao kulingana na vipindi wanavyovipitia. Lakini pia kuna issue ya tabia. Mwanamke kuna wakati anataka uishi naye kama ulivyokuwa unamtongoza, ama mlivyokuwa wachumba kabla ya kuoana, au mlivyokuwa marafiki kabla ya kuingia kwenye uchumba. Kuna nyakati anazimiss zile moments. Anaweza akatoka nyumba kazini akakaa tu sehemu, akataka apate sehemu ya wivu ya moyo wako kwamba bado ananipenda, bado ana wivu na mimi. Mwanamke anafurahi akiona unamuonea wivu, anafurahi unampigia simu, unaambia uko wapi, mbona wewe huji nyumbani mpaka sasa hivi uko wapi? Moyo wake unapata amani, anaamini unampenda sana. Kwa hiyo usikasirike katika moments kama hizi. Kuna wakati pia umeoa, huwezi kuishi kama ulivyokuwa bachelor. Kuna wakati nyumbani unawaleta masela 10, 15 wamejazana pale. No. Kuna wakati unaambia masela tunaeni baa tukaangalie mechi kwa sababu mimi na mke nyumbani. Kuna muda mkeo anataka kupita na kanga, kuna muda ana jambo lake la msingi, kuna muda anataka aje na tight au chupi tu barazani. Wewe umwajaza wanao. Ndoa, upenzi, uchumba ni sanaa wanangu, eh? Kwa tuishi nao hawa vizuri. Si wabaya, ila sisi wenyewe kuna namna pia, kuna mistari tunashindwa kuisoma.